Ndugu yangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ninakusalimu kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la Sayuni EAGT Arusha mjini. Leo tumekutana tena tarehe ya leo tarehe 5 ili nikuletee maneno haya ambayo ni ya thamani sana na ya baraka sana, na ni vizuri ukafungua moyo wako ukayapokea, maana maneno haya Yesu aliyafundisha kwa wanafunzi wake kwa uzito wake. Kwa hiyo na wewe nataka utulie mchana asubuhi ya leo unapopokea maneno haya ya ajabu na ya thamani sana. Na kabla ya maneno haya, hebu tuombe. Ee Mungu wetu, wewe siku zote unayo maneno ya uzima wa milele ya kutufaa, na umetupa siku ya leo kwa neema. Sisi sio wema kuliko waliolala, lakini kwa huruma zako umetupa neema ya kuishi mpaka siku ya leo. Nami umenijalia neema ya kusimama mbele za watu hawa wanaonitazama na kunisikia, kwa sababu e Mungu wetu umeniweka katika zamu yangu, katika kizazi changu, ili kuleta maneno ya kwako mwenyewe, nilitumikie shauri lako katika kizazi changu. Naomba maneno ya asubuhi ya leo yasiwe maneno ya kawaida na yaliyozoeleka, lakini yawe ni maneno yenye kuponya nafsi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Nataka nisome kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 43 mpaka ule mstari wa 48. Yesu akasema, mmesikia kwamba imeandikwa au imenenwa, umpende jirani yako na umchukie jirani yako, au umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata na watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, kwa kuwapenda watu wote. Maneno haya, mpendwa msikilizaji wangu wa Sibuka Television na Radio FM, nataka nikwambie kwamba maneno haya Yesu aliyowafundisha wanafunzi wake yalikuwa ni maneno ya kiwango cha juu sana. Yaani haya ninayokuambia leo ni maneno ya kiwango cha juu sana. Yesu alikuwa analenga wanafunzi wake, alifundisha maneno haya akitaka wanafunzi wake walenge kufanana na tabia ya Mungu, tofauti na tabia za wanadamu walizonazo hapa duniani. Anataka walenge kufanana na tabia ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ananyesha mvua kwa wote, waovu kwa wema. Yeye alisema wazi kwamba hiki ndicho kiwango cha juu, kiwango cha juu cha kumpenda adui yako. Na unapompenda adui yako, yeye alisema kama kiwango cha mwisho, kiwango cha hali ya juu sana. Na ukifika kwenye kiwango hiki, yeye anakuita mkamilifu, maana unawapenda adui zako, unawaombea adui zako, unawalisha adui zako, unawanywesha adui zako, na uko tayari kuwavika adui zako. Ni kiwango cha juu sana, kiwango cha juu sana. Mpendwa wangu unayenitazama, ni rahisi kuyasema maneno haya, lakini kumpenda adui yako, kumpenda adui yako si kwa maneno.
Ukawa tayari kumlisha, ukawa tayari kumvika, ukawa tayari kumnywesha, naam, ukawa tayari, unaona, kumwombea. Hicho ni kiwango cha hali ya juu sana ambacho Mungu anacho. Na akasema katika ule mstari wa mwisho, anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Swala la ukamilifu ni swala nyeti sana. Nitakuja kukuambia huko baadaye kwenye maandiko yanayofuata. Lakini hili ni fundisho kuu sana ambalo Bwana Yesu aliwataka wanafunzi wake wawe na mtazamo, unaona, wa kutolipa kisasi. Wawe na mtazamo wa kutojipa haki wao wenyewe, bali wawe wakarimu hata kwa wale wanaowatendea mabaya. Na Yesu akasema huu, au akatafsiri kwamba huu ndio upendo wa agape uliokuwa unamaanisha kwamba unapokuwa tayari kujitoa kwa hali ya juu sana kumtakia mtu adui, unaona, ukamtakia mema mbele za Mungu bila kujali amekutendea mabaya mangapi, bila kujali amekutukanaje, bila kujali amekuudhije, lakini wewe ukamlipa matendo mema. Akauita huu kama upendo wa agape. Haya maneno na kuhubiria wewe, lakini yananirudia mimi, yananirudia mimi. Akasema ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu, mtakapojitoa kuwapenda wale wanaowaudhi, mtakaojitoa kuwapenda wale wanaowatendea mabaya, mkawaombea, mkawalisha, mkawanywesha. Biblia inasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ninaposema maneno haya natafakari mambo mengi sana. Kipindi hiki tunachoishi hapa duniani, Mungu anaponyesha mvua hanyeshi tu kwa watu ambao labda wamesema wameokoka, ananyesha mvua kwa watu wote. Watu wote wanalima, wanavuna. Unaona, saa ya hukumu bado. Hichi sio kipindi cha wewe kumhukumu mtu fulani na kumhesabia kwamba ni mkosa sana. Anaweza kesho kutengeneza na akawa mtakatifu kuliko wewe. Kwa hiyo Yesu akataka wanafunzi wake ili wawe wakamilifu, ili wapate kuiga au kufanana na tabia ya Mungu Baba. Unaona, walenge kabisa kabisa kuwapenda wale wanaowaudhi, walenge kabisa kuwapenda maadui zao. Haya ni maneno makubwa sana ambayo ni rahisi kuyasema, lakini adui ni mtu anayekufanyia mambo mabaya. Adui ni mtu anataka kukuua na kufanyia vituko vya aina mbalimbali. Kumpenda ni gharama, ni gharama. Sisi tunamuudhi sana Mungu. Angetaka kuhesabu uadui, sisi hata tusingekuwepo duniani. Maisha yetu tunayoishi yanamuudhi tu, yanamuudhi tu, yanamuudhi tu. Anasema hivi, tunafanya hivi, anatuelekeza hivi, tunakwenda hivi, lakini angalia anavyovumilia, na bado anatupa hewa tunavuta, wakati yeye anao uwezo wa kutuziba pumzi, anao uwezo wa kufanya tunyamaze sasa hivi, bado anaendesha mioyo yetu ndani na piga piga gi gi gi, bado anatawala mfumo wa mkojo, mfumo wa chakula, bado anafanya ini langu linapiga linaenda vizuri, linatunza akiba, bado anafanya mapafu yangu yanafanya kazi vizuri. Sina uwezo na mapafu yangu mimi, sina uwezo na hata figo, lakini yeye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, rafiki wa kweli, anatupenda, anatuvumilia. Sasa Yesu akataka wafundishe wanafunzi wake ili wawe na tabia au walenge, unaona, au watamani sana kufanana na tabia za Mungu, tofauti na tabia tulizokuwa nazo wanadamu za adui yako kutaka tulipe kisasi.
Maana amesema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Kuna watu wanatembea wamebeba chuki kwa mtu fulani, wakati eneo la uadui ni miongoni mwa dhambi ambayo Mtume Paulo ameinena katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 19, anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Eneo la uadui ni miongoni mwa dhambi zitakazozuia watu kutoingia mbinguni. Dhambi mbaya, dhambi ya kutembea unanongwa na mtu kwa sababu alikufanyia jambo fulani, ni dhambi mbaya sana. Yesu akaona awaambie wanafunzi wake maneno yale makubwa. Na mimi asubuhi ya leo nazungumza na wewe maneno haya, maneno ya thamani sana. Mtume Paulo alipata neema ya kuambia ndugu zake Warumi katika Warumi sura ile ya 12, Warumi sura ile ya 12 mstari wa 15, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. 17, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema. Mtume Paulo anaingia ndani zaidi kufafanua maneno haya mazito sana, maneno ya ajabu sana. Anasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, adui yako akiwa na kiu mnyweshe, maana mfanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Hilo neno nimetamani nitafsiri kidogo, maana ya kumpalia mtu makaa kichwani pake. Unaona maana yake ni nini? Maana yake ni pale ambapo huruma yako wewe mtu wa Mungu, huruma yako wewe mtu wa Mungu kwa mtu aliyekukosea, ukamtendea mema, ukamlisha, ukamnywesha, ukamvika, ndiyo iliyo na uwezo wa kumfanya yule anayekutendea mabaya aone aibu. Kwa nini anakutendea matendo hayo mabaya? Aona aibu. Na huruma yako hiyo, unaona, ndiyo inayoweza kumshawishi kuacha kukutendea tena matendo mabaya. Unaona? Na wakati mwingine huruma yako hiyo utakayomuonyesha ndiyo itakayompelekea, unaona, kujutia yeye mwenyewe yale matendo anayokutendea, na wakati mwingine kumpelekea kuwa na toba ya kweli. Nataka nirudie maana hii, maana wengine wametafsiri kumpalia mtu makaa kichwani kwa tafsiri zao, lakini tafsiri halisi ya kibibilia ni kwamba pale mtu wa Mungu anapoonyesha moyo wa huruma kwa yule mtu ambaye amemtendea mambo mabaya, akamlisha, akamnywesha, akamvika, unaona, matendo yale ndiyo yaliyo na uwezo wa kumfanya huyo adui anayekutendea mambo mabaya, unaona, aone aibu. Mtu huyu namtendea mambo haya mabaya, yeye ananitendea mema, yatakuwa yanamhukumu ndani, yatakuwa yanamhukumu ndani ya moyo wake kabisa. Unaona, kwa nini natenda matendo haya? Yatakuwa yanamla, kwa nini natenda matendo haya mabaya? Yatakuwa hayampi amani, hayampi furaha, na matendo hayo yanaweza yakamshawishi kabisa kwamba kwa sababu huyu ndugu ya matendo haya nitakuonyesha baadaye huko, sasa sitamtendea matendo haya tena mabaya. Na wakati mwingine anaweza akajiuliza, huyu ni mtu wa namna gani?
Na kwa sababu ya matendo hayo mema yanaweza kumpelekea kujaa toba ya kweli toka ndani ya kilindi cha moyo wake. Haya ni mambo ya ajabu. Haya ni mambo ya pekee sana. Kwa hiyo Yesu akafundisha jambo kubwa: adui yako wewe usimchukie, wewe usilipe ovu kwa ovu, wewe mtendee mema. Yale mema yatamshawishi, yatampelekea kwenye yeye kujuta, kujilaumu, kwa nini namtendea huyu ndugu mabaya? Matendo yako yatampelekea aanze kujuta ndani ya moyo wake, na wakati mwingine yatampelekea awe na toba ya ajabu sana, kwa nini nimefanya mambo kama haya? Nitakupa mifano michache sana katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13. Mwanzo ile sura ya 13. Ya tuenda haraka haraka kidogo na somo letu la asubuhi ya leo. Mwanzo ile sura ya 13, kuna kisa fulani hapa cha ajabu sana. Mwanzo ile sura ya 13. Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahala pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na dhabihu na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Naye Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. 7, kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi ndugu yangu, usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote hii haiko mbele yako? Basi ukijitenga nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume; ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Unaona, Lutu ambaye alinufaika kupitia Abraham, ametajirika, amekuwa tajiri, anaanza ugomvi na Abraham, anachochea wachungaji wake. Abraham asikutishe chochote yule, akawa adui. Unaona moyo wa Abraham, akamwambia usiwepo ugomvi, sisi tu ndugu, chagua. Kalutu kakachagua maeneo yote manono manono, kakamwachia Abraham sehemu kame kame. Mungu aliliona jambo hilo likamshangaza sana. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu. Bwana akambariki. Alikataa ugomvi, alikataa uadui, Akasema sisi ni ndugu, tusigombane. Akamtakia mema. Chagua. Lutu akachagua maeneo yaliyonona. Abrahamu amenyamaza, hakulalamika, kwa nini wewe umenifuata tu mimi unaniachia sehemu kame? Abrahamu ametulia. Hatua ya kwanza, Mungu alipoona moyo wa Abrahamu wa kumpenda adui yake na kutoanzisha ugomvi naye, Mungu akatokea na kumbariki. Haya ni maneno makubwa, maneno ya ajabu. Akambariki. Lakini angalia ile sura ya 14 kufunua moyo wa Abraham kwamba yeye hakuwa na uchungu wa aina yoyote ndani ya moyo wake. Hakuwa na uchungu wa aina yoyote ndani ya moyo wake. Uangalie ile sura ya 14 mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi: wakamtwaa Lutu mwana wa ndugu ya Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. 13 Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo miaroni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abraham. Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali yote ya Lutu, akamrudisha na Lutu mwenyewe na mali zake zote na wanawake pia na watu. 17 Abrahamu aliporudi kutoka kupigana Kedorlaoma, unaona, na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Abrahamu akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Haya ni maneno ya kushangaza sana. Abrahamu hakutaka kushangilia, unaona, ndugu adui yake kutekwa, kupatwa na mabaya, lakini Abrahamu akatenda tofauti. Abrahamu akachukua jeshi lake la vijana 318. Abrahamu akaenda kupigana vita, kupambana na wote waliomteka Lutu. Naona Abrahamu akamrudisha Lutu pamoja na mali zake zote. Jambo lile likampendeza sana Mungu. Naam, na Mungu akaamua kwenda kukutana naye wakati Abrahamu anarudi kutoka vitani. Unaposikia jina Melkizedeki linamaanisha mfalme mwenye haki. Na kwa kweli alikuwa ni Kristo mwenyewe aliyependezwa na moyo wa Abrahamu na kuamua kwenda kumlaki na kumbariki kwa moyo wake aliyouonyesha wa kumtetea adui yake. Hili ni fundisho la vitendo tunapotamani kufanana na Ibrahim pamoja na kubarikiwa na baraka za Ibrahim. Basi hili ni fundisho kubwa kubwa sana. Yesu anapofundisha yeye mwenyewe pale msalabani wakati anatundikwa na maadui zake, ukisoma kitabu cha Luka 23, Yesu ombi lake la kwanza au kati ya yale maneno saba aliyoyatamka Yesu msalabani, alisema, Baba uwasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Wakati amepigwa, ameharibiwa bila kosa, amechubuliwa, amenyofolewa nyama zake kwa mijeledi, Yesu anapaza sauti, anasema, Baba uwasamehe, uwasamehe. Anatufundisha kitu kikubwa. Abraham au Ibrahim akamsamehe Lutu na akaenda kupambana vitani ili kumrudisha.
Mungu alipoona moyo wa Ibrahim akatoka kwenda kumlaki na kumbariki. Mpendo wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ninakwambia kabisa, ninajua unao maadui, wala ujumbe huu hauwezi kuja bure. Unao ambao wamekuudhi, unao ambao wamekutenda mabaya sana, lakini dawa, Yesu akawaambia, mpende adui yako, mlishe, mnyweshe. Kama unataka uwe na ufanani na tabia ya Mungu aliye hai, na kama unataka adui yako aanze kujutia makosa yake yeye mwenyewe, na kama unataka adui yako afike mahala pa toba ya kweli, ninakushauri unaposikia ujumbe huu, badala ya kulipa kisasi kama Mtume Paulo anavyosema, geuza mawazo hayo, chukua, fanana na tabia ya Mungu. Kumsamehe adui kuna uwezo mkubwa, kuna uwezo mkubwa sana. Nimalize kwa kukwambia, muda wangu hautoshi, hizi dakika chache zilizobaki sitasoma, utasoma mwenyewe, lakini ukisoma Mwanzo ile sura ya 45, Mwanzo ile sura ya 45, niseme ule mstari, Mwanzo sura ya 45, nisome maneno machache sana. Nianzie ule mstari wa 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu miaka hii miwili ya njaa. Miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi sio ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye amekuwa kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu, kamwambie hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu amemweka kuwa bwana katika nchi, katika Misri yote. Basi unishukie, usikawie. Nawe naona utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako na ng'ombe zako na yote uliyo nayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako yote na yote uliyo nayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benjamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi, nanyi mtamwarifu baba yangu habari ya fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoviona, mkafanya haraka kumleta huku baba yangu, baba yangu. Yusufu akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamini akalia. Benjamini naye akalia shingoni mwake, akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Baada ya hayo ndugu zake wakazungumza naye maneno ya ajabu. Walikuwa wamemuuza, wamtendea mabaya, mambo yasiyofaa. Yusufu unaona anawakaribisha, anasema nao vizuri, anawabusu, anawakumbatia, anawaambia mleteni baba yangu, mtakaa katika nchi ya Gosheni, mtakula manono, hamtapata shida tena. Kwa nini? Anawaambia sio ninyi mlioniuza, ni Mungu alinileta huku. Yaani moyo wa Yusufu kwa ndugu zake ambao walipanga njama za kumuua, walipanga njama za kumwangamiza, walimuuza. Hakuonana na familia yake kwa miaka 22. Nimekwambia neno kubwa, ili uweze kuwa mkamilifu kama Mungu aliye na tabia za ukamilifu, kama Ayubu aliyeitwa mkamilifu, aliyewaombea ndugu zake waliomcheka, aliyemrudisha mke wake aliyemwacha wakati amepita kwenye mambo magumu. Mungu alimbarikia Ayubu. Mungu alimbarikia sana Yusufu.
Ujumbe huu wa asubuhi ya leo upelekee Bwana kukuangalia maamuzi yako, na Bwana alete baraka ambazo umezikosa miaka nenda rudi. Kuna baraka zimefungwa, zimezuiwa kwa sababu una uadui na mtu fulani ambaye hutaki hata kumpa mkono, na hilo mbele za Mungu limekuwa ni chukizo. Yeye ametoa amri, ni final, yeye ni msemaji wa mwisho. Adui yako mpende. Wewe unakuwa na jeuri, una tabia tu za kibinadamu, hutaki kumpenda. Baraka za Mungu zitafungwa kwako, lakini njia pekee ya kuzifungua ni pale utakapokuwa tayari, unaposikia ujumbe huu, kusema nawaachilia maadui zangu wote. Na leo kuna kucha, ukienda kazini, wale wote waliokuudhi, chukua zawadi wapelekee. Bwana atakapouona moyo huu, utakuwa unazibua lango la baraka lililokuwa limezibwa. Hebu inamisha kichwa chako nikuombee sala fupi. Maneno haya ukiyaelewa ni faida kwako, ukiyaacha utayajutia baadaye. E Mungu wa Ibrahimu, ndugu yangu huyu amesikia maneno haya. Hebu sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia maneno yako ya ajabu ambayo uliwafundisha wanafunzi wako ili waweze kulenga mfanano wao kufanana na Mungu aliye juu, ambaye maisha yake yote hatuchukii, anatunyeshea mvua. Lengo lako ulitaka wanafunzi wako wawe wakamilifu. Nami nimesikia maneno haya, yameuchoma moyo wangu, yamegusa moyo wangu, maana nina adui ambaye nikimwona nampa kisogo, wala sifurahi naye. Nageuka, nageuka, nampenda upendo wa kibibilia wa agape, upendo wa huruma, upendo wa kumlisha, upendo wa kumnywesha, upendo wa kumvika, upendo wa kumwombea mema mbele za Mungu Baba. Naam, nitaanza kufanya hivyo kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. E Mungu, mbariki kila atakayelitenda neno hili, na neema yako isimwache kabisa, na utukufu wako utokee kama ulivyomtokea Abrahamu, kama ulivyomtokea mtumishi wako Yusufu, upendo kama ulivyomtokea mtumishi wako Paulo, ambaye mwanzo aliwachukia sana watu waliookoka, lakini ulipokutana naye na kumfundisha aliwapenda sana. Na yeye huyu awe miongoni mwa wale ambao baraka zake zilizozuiwa zinaachiwa kwake haraka, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana akubariki na mkono wake uwe pamoja na wewe. Amen. Ushinde salama. Amen.
EAGT.